Nyumbani ambako alikuwaga anaishi bibi yangu wakati tuko wadogo, jirani yake wa pembeni alikuwaga ni mganga. Na sio mganga tu, ni mganga ambaye alikuwa anaaminika pale Mbeya nzima. Na mtaa mzima ulikuwa unamheshimu yule babu na unamuogopa. Yaani hakuna mtu ambaye ana ujanja wala uwezo wa kubishana naye wala kugombana naye, kwa sababu yeye ni dakika 2 tu ashakuua. Bibi yangu naye alikuwa ni mtu wa maombi sana na mtu tu ameokoka. Walikuwa wanaishi tu kama majirani, kulikuwa hakuna shida yoyote. Mpaka kuna siku ikaga imetokea hiyo shida. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha mvua, alafu pale maeneo kulikuwa kuna shida, hakuna mtaro. Kwa hiyo wakawa wamekubaliana majirani kwamba watengeneze mtaro ambayo maji yatapita kwenye nyumba zote ili yasielemee nyumba moja. Lakini yule mganga alichokifanya, akaenda akatengeneza mtaro, akatoboa ukuta wa bibi, maji yakawa yanaingia kwenye nyumba ya bibi pale uani pake. Na yule mganga kama nilivyosema, alikuwaga watu wanamuogopa, na kwa sababu anajua watu wanamuogopa, alikuwaga ni mkorofi. Kwa kufanyia ukorofi inabidi ukae kimya. Lakini bibi yangu alivyoona pale, akaona hapana, huyu mtu ameelekezea maji kwangu, ukuta wangu utabomoka. Kwa alichokifanya, ule mtaro aliotengeneza yule mganga akawa ameuziba. Siku hiyo huyo mganga sio yuko wapi, amerudi akakuta ule mtaro umezibwa kwa bibi. Akamfuata bibi, kagonga pale, na amekuja na hasira sana pale nyumbani, kagonga. Akawa ametoka babu yangu. Yule mzee akaanza kama kumfokea babu kwamba nyie, kwa nini mmefanya hivi, kwa nini mmeziba mtaro, sijui nini nini. Babu akasema mimi hayo mambo siyajui. Sasa bibi akawa amesikia zile, yani yale mavurugu ambayo yanaendelea kule nje. Akawa ametoka kwenda kumsikiliza, vipi nyie mmeziba mtaro sijui nini nini. Bibi akamwambia ndio, huoni kama maji ulikuwa unaelekezea kwangu? Alafu inakuwa sio fair kwa sababu tumekubaliana majirani wote kwamba maji yapite kila nyumba ili yasielemee nyumba moja, nyumba zenyewe hizi za udongo tu wa kawaida. Yule babu alichokisema ni kitu kimoja. Akasema unanijua mimi vizuri? Bibi akasema wewe si mzee fulani? Yule babu akasema wewe nahisi haunijui vizuri. Sasa nitakwambia, ulizia Mbeya nzima. Ukienda si Sumbawanga hautapata mtu kama mimi. Ukienda Bagamoyo hautapata mtu kama mimi. Ukienda Tanga hautapata mtu kama mimi. Akasema nitakuonyesha, nitakufundisha adabu. Ndo akaishia akaondoka. Guys, part 2.